Allah subhanahu wa ta'ala ameufunga mlango wa toba, ameufunga mlango wa toba kwa kila anayefanya bid'a katika dini.
Allah subhanahu wa ta'ala ameufunga mlango wa toba, ameufunga mlango wa toba kwa kila anayefanya bid'a katika dini.
Na katika riwaya aliyotaja al-Imam al-Mundhiri katika at-Targhib wa at-Tarhib akasema hatta yadaa bid'atahu, mpaka aachane na uzushi wake.
Na katika riwaya aliyotaja Imam al-Mundhiri katika At-Targhib wa Tarhib akasema hatta yadaa bid'atahu, mpaka aachane na uzushi.
Ayuha an-nas ibadallah, bila shaka dhulma wanaigawa ahlul ilm katika sehemu kuu tatu.
Ayuha an-nas ibadallah, bila shaka dhulma wanaigawa ahlul ilm katika sehemu kuu tatu.
Kuna dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuna dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake, kadhalika kuna dhulma ya mja kuwadhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuna dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuna dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake, kadhalika kuna dhulma ya mja kuwadhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo dhulma yoyote katika aina hizi tatu haramu, haramu kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, haramu zaidi kumdhulumu Allah katika miezi hii, na kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitoa ibada kwake kuielekeza kwa asiyekuwa yeye.
Kwa hiyo dhulma yoyote katika aina hizi tatu haramu kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, haramu zaidi kumdhulumu Allah katika miezi hii, na kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitoa ibada kwake kuielekeza kwa asiyekuwa yeye.
Anasema subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa kabisa aliyodhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa kabisa aliyodhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah aliyeumba peke yake, akaruzuku peke yake, akahuisha peke yake, akatoa siha peke yake, akawaruzuku afya peke yake, akawaruzuku mali peke yake, alafu katika ibada akaabudiwa asiyekuwa yeye, akaachwa Allah subhana aliyeumba akawekwa sawa na asiyeumba.
Allah aliyeumba peke yake, akaruzuku peke yake, akahuisha peke yake, akatoa siha peke yake, akawaruzuku afya peke yake, akawaruzuku mali peke yake, alafu katika ibada akaabudiwa asiyekuwa yeye, akaachwa Allah subhana aliyeumba akawekwa sawa na asiyeumba.
Anasema subhanahu wa ta'ala, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun, hivi anayeumba anakuwa sawa na asiyeumba?
Anasema subhanahu wa ta'ala, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun, hivi anayeumba anakuwa sawa na asiyeumba?
Hivi kwa nini hamkai mkatafakari?
Hivi kwa nini hamkai mkatafakari?
Asiyeumba anakuwa sawa na aliyeumba, kwa maana aliyeumba aelekezewe ibada na asiyeumba aelekezewe ibada.
Asiyeumba anakuwa sawa na aliyeumba, kwa maana aliyeumba aelekezewe ibada na asiyeumba aelekezewe ibada.
Afala tadhakkarun, kwa nini hamkai mkatafakari?
Afala tadhakkarun, kwa nini hamkai mkatafakari?
Kwa nini hamkai mkakumbuka?
Kwa nini hamkai mkakumbuka?
Walhamdulillah rabbil alamin.
Walhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام أبو جعفر الطبري رحمه الله تعالى في تفسيره فقال: حدثنا يعقوب قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي بكر نفيع بن الحارث رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب في حجة الوداع فقال: ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. أيها الناس عباد الله، ametaja kwa isnadi yake al-Imam at-Tabari akasema ametuhadithia Yaqub, Amesema Yaqub ametuhadithia Ismail ibn Ibrahim, amesema Ismail ametuhadithia Ayub kutoka kwa Muhammad ibn Sirin tabi'i rahimahullah, kutoka kwa sahaba Abu Bakra ambaye ni Nufai' ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khataba, kwamba mtume alayhi salatu wassalam alitoa khutba fi hajjati alwadaa, katika hija ya maagano, akasema alayhi salatu wassalam, ala inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Eleweni ya kwamba az-zaman, wakati na zama, qad istadara, zimeshageuka zikarudi katika umbile lake ambalo zama hizo zimeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Zaman qad istadara, zimegeuka zikarudi kahaiatihi, kama vile zilivyo, yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, tangu ile siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. As-sana, mwaka 12 shahra, una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika 12 kuna minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu mitukufu imeshikana. Akaitaja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akasema Dhulqa'da au Dhulqa'da, kadhalika wa Dhulhijja, mwezi huu tuliokuwa nao, wal Muharram, na mwezi wa Muharram ambao uko mbele yetu, wa Rajabu Mudhara, na mwezi wa Rajabu, Rajabu ya wa Mudhari, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao upo baina ya miezi miwili, Jumada al-Akhira na mwezi wa Sha'ban. Katikati ya Jumada na Sha'ban kuna mwezi wa Rajab, Rajabu ya wa Mudhar, kama alivyosema Rasuli alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, Rasuli alayhi salatu wassalam aliposema kwamba zama zimegeuka zikawa katika umbile lake ambalo ameziumba Allah tabaraka wa taala, akikusudia ubaya na uchafu wa mambo waliokuwa wakiyafanya makafiri wa Kikuraish, ambao walikuwa kazi yao wanafanya nasi katika miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo amelitaja Allah kwenye Qur'an, akalikemea subhanahu wa ta'ala na akaweka juu yake adhabu kali, akasema subhanahu wa ta'ala, innama an-nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Anasema subhanahu katika hadhihi alaya alkarima, anasema innama an-nasi'u ziyada fil kufri, hakika nasi'u waliokuwa wakifanya makafiri wa Makka ni kuzidisha ukafiri juu ya ukafiri wao waliokuwa nao, ni ziada ya ukafiri mbele ya ukafiri waliokuwa nao, na si kuichelewesha miezi ambao wanaifahamu kwamba miezi mitukufu ni minne. Wanafahamu kwamba mwezi mtukufu ni Dhulqa'da, wanafahamu kwamba mwezi mtukufu ni Dhulhijja, wanafahamu kwamba mwezi mtukufu ni Muharram, wanafahamu kwamba mwezi mtukufu ni Rajab. Na utukufu wa miezi hii kama wanavyosema ahlul ilmi, kama wanavyosema ulama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala harrama alqitala fiha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mapigano katika miezi hiyo haram. Walikuwa wakiyafahamu haya makafiri wa Makka. Kwa hiyo walikuwa wanapotaka kwenda kuwashambulia watu, kuwavamia watu na kupora mali zao, walikuwa ikiwa katika mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Muharram, basi wanabadilisha, wanasema mwezi huu si mwezi wa Muharram, huu ni mwezi wa Safar.
ilhali ni mwezi wa Muharram. Wahalalikiwe na zile dhamira zao, wahalalikiwe na zile njama zao. Ni mwezi Muharram, wanasema huu sio Muharram, huu ni mwezi wa Safar. Hii ndiyo nasiu aliyoizungumza Allah katika hii aya, kwamba nasiu ni ziada ya ukafiri. Tangu hapo wao wanafanya ukafiri, alafu wamezidisha ukafiri mwingine wa kubadilisha sharia za Allah subhanahu wa ta'ala. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr, ni ziada ya ukafiri. Hii wanaoifanya ni ziada ya ukafiri. Yudallu bihi alladhina kafaru, kwa hali hii wanaoifanya Allah anazidi kuwapotosha wale waliokufuru. Yuhillunahu aman, wanaihalalisha nasiu katika mwaka. Yuhillunahu ama, wanaihalalisha nasi katika mwaka. Wayuharrimunahu ama, na wanaharamisha katika mwaka unaofuata. Kwa mwaka unaofuata ibaki Muharram kama vile Muharram. Mwaka mwingine wanaotaka mambo yao wanahalalisha, badala ya kwamba ni mwezi wa haram, yani mwezi mtukufu, wanasema huu ni mwezi fulani, ili waingie kuchukua mali za watu. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Kwa hiyo mwaka na mwaka, mwaka huu wanafanya haya, mwaka huu wanayafanya haya, ili waendane sawa na yale ambayo kwamba ameyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ibaki miezi iko vile vile 12. Wanapofanya hali yao hiyo, wanasema sisi hatujabadilisha miezi mitukufu, iko pale pale, mbona mwaka huu hatukwenda? Liwati'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah, wanahalalisha vile ambavyo Allah amevipa uharamu, amevipa heshima na hadhi. Wao wanakiuka hadhi za Allah katika miezi aliyoiweka na akaipa alhurma subhanahu wa ta'ala. Fayuhillu ma harrama Allah zuyina lahum suu a'malihim, wakawa wamepambiwa ubaya wa matendo yao, na hiyo ni adhabu, wanasema ulama. Aliyepambiwa ubaya wa amali yake ameadhibiwa, kwa kuwa haitofika siku akaona kwamba analolifanya ni baya. Haitofika siku hiyo. Aliyepambiwa ubaya wa amali akaona kwamba ni jema, hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kurudi nyuma juu ya hilo ni yeye mwenyewe Allah amdiriki kwa rahma zake. Kupambiwa baya likawa zuri mbele ya macho yako ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zuyina lahum su'u a'malihim, Allah akawapambia ubaya wa amali zao. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu makafiri. Ayuha nasu ibadallah, sisi bado tupo katika miezi mitukufu. Ulipita wa kwanza wa Dhulqa'da, tupo katika mwezi wa pili wa Dhulhijja, tutaingia katika watatu insha Allah wa Al-Muharram, kisha tutakuja kuingia katika mwezi wa mwisho wa Rajab ya Mudhar insha Allah taala. Ayuha nasu ibadallah, miezi hii 12 mbali na kuitaja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadithi ambayo pia ameitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, ameitaja miezi hii 12 Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuasa na kutunasihi Mola wetu subhanahu wa ta'ala katika miezi hii, yapi tuyafanye, yapi tusiyafanye subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة. Anasema subhanahu wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, ni miezi 12 ilivyo katika maandiko yake.
Kwa miezi 12 ni maandiko ya Allah Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayekhalif na kuipinga hiyo amempinga Allah katika sharia zake. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku ambayo Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba, idadi ya miezi ni 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna minne mitukufu. Allah hakuitaja katika Qur'an, akabainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliyoitaja, hadithi ya Abu Bakra Nufai ibn al-Harith, akasema Dhul-Qa'da wa Dhul-Hijja wal Muharram wa Rajab, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 arba'atun hurum, kuna minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Hapa zimetofautiana kauli za wanawazuoni wafasiri wa Qur'an kwamba alhau wan nun, hii he na hii nun inarejea wapi? Inarejea katika miezi 12, kwa maana fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi 12. Au alhau wan nun aidatun ala al-ashhur al-arba'a, au hii he ambayo ni dhamiri na hii nun hurejea katika ile miezi minne mitukufu. Ikhtilaf za ahlul ilm baina ya waliosema ni miezi yote 12 Allah ametuasa na ametunasihi subhanahu wa ta'ala tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo, na baina ya waliosema hapana, alhau wan nun aidatun ala al-ashhuri al-arba'a fihinna, katika hiyo hii dhamiri hurejea katika miezi minne mitukufu. Na haya amesema al-Imam Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala, akasema kwani kufanya dhulma fil ashhuri al-hurum, katika miezi mitukufu minne, a'dhamu khati'atan wa wizra, dhambi lake ni kubwa sana, kosa lake ni kubwa sana. Yani dhulma utakayoitenda katika miezi hii minne, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab, a'dhamu khati'atan wa wizra min adh-dhulmi fima siwaha, kuliko dhulma utakayoitenda katika miezi isiyokuwa hiyo. Hata kama anasema, hata kama dhulma ala kulli halin adhima, hata kama kutenda kosa kwa hali yoyote ni jambo baya kabisa, lakini huzidiana. Atakayefanya taa katika miezi hii mitukufu bila shaka malipo yake ni maradufu. Atakayefanya kosa katika miezi hii minne mitukufu bila shaka madhambi yake ni makubwa sana. Haya amesema al-Imam Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, anasema subhanahu wa ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Na dhulma aliyoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, kama wanavyosema ulama wafasiri wa Qur'an kina Ibn Zaid rahimahullahu ta'ala, anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, anasema adh-dhulmu fi'lu al-amalu bima'asi Allah, adh-dhulmu al-amalu bima'asi Allah, kufanya dhulma katika miezi hii maana yake ni kuyafanya maasiya aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo dhulma aliyokukataza Allah usiitende. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo. Ima tukisema ni miezi 12 Au tukiendana na kauli ya Qatada ibn Diama as-Sadusi katika matabi'in kwamba miezi minne ndiyo iliyokusudiwa, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Dhulma maana yake al-amalu bimaasi llah, kuyafanyia kazi maasia yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watarku li ta'atihi, na kuacha kuyafanya yale ya taa. Hii ndiyo dhulma aliyoikataza Allah tusifanye katika miezi hii minne mitukufu, kama alivyotaja huyu imamu mtukufu rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nnasu ibadallah, bila shaka dhulma wanaigawa ahlul ilm katika sehemu kuu tatu. Kuna dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuna dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake, kadhalika kuna dhulma ya mja kuwadhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dhulma yoyote katika aina hizi tatu haram. Haramu kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, haramu zaidi kumdhulumu Allah katika miezi hii. Na kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitoa ibada kwake, kuielekeza kwa asiyekuwa yeye. Anasema subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa kabisa aliyodhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliyeumba peke yake, akaruzuku peke yake, akahuisha peke yake, akatoa siha peke yake, akawaruzuku afya peke yake, akawaruzuku mali peke yake, alafu katika ibada akaabudiwa asiyekuwa yeye, akaachwa Allah subhana aliyeumba, akawekwa sawa na asiyeumba. Anasema subhanahu wa ta'ala, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun, hivi anayeumba anakuwa sawa na asiyeumba? Hivi kwa nini hamkai mkatafakari? Asiyeumba anakuwa sawa na aliyeumba, kwa maana aliyeumba aelekezewe ibada na asiyeumba aelekezewe ibada. Afala tadhakkarun, kwa nini hamkai mkatafakari? Kwa nini hamkai mkakumbuka kwamba hii ni dhulma mnaomwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana Allah subhana akaiharamisha pepo kwa huyu dhalim, dhalimun mu'tadi, anayezitoa ibada za Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawaabudia ashayatin, akawaabudia majini, akawaabudia mizimu na masanamu. Akasema subhana juu ya dhalimu huyu, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu, hakika hali ilivyo, man yushrik billah, yeyote atakayemshirikisha Allah, akaielekeza ibada kwa asiyekuwa yeye, akaiegemeza ilmu ya ghaibu, ya kujua mambo ya ghaibu, mambo ya siri, ilmu hii ni ilmu ya Allah, akainasibisha kwa asiyekuwa Allah, kwamba ana mganga wake anajua ghaibu, kwamba ana shetani wake anajua ghaibu, huyo amefanya dhulma, ameitoa ya Allah akaielekeza kwa asiyekuwa Allah. Allah ameiharamisha pepo juu ya mtu huyu. Innahu man yushrik billah, hakika si vinginevyo yeyote yule ambaye atamshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu huyo Allah ameiharamisha juu yake pepo, wa ma'awahu an-nar, na makazi yake atakuwa ni motoni, wa mali dhalimina min ansar, wa mali dhalimina min ansar, na watu madhalimu waliomdhulumu Allah katika miezi mitukufu na miezi mingine hawatokuwa na wakuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu kwa hili jambo adhim akatutaka katika Qur'an, akatutaka tuwe mahunafa, wanyenyekevu, wanyenyekevu tuliomili, tukatoka katika upande wa shirki tukabaki katika upande wa tauhid. Akasema subhana, hunafaa lillah ghayra mushrikina bih wa man yushrik billah faka'annama kharra min as-samaa fatakhtafuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq. Kuweni mahunafa, kuweni watu wa tauhid wa kumpwekesha Allah katika ibada. Hunafaa lillah, kuweni watu mahunafa. Hunafa yani mailina ani shirki ila tauhid, ghaira mushrikina bih, msimshirikishe yeye subhanahu wa ta'ala. Hunafaa lillah ghaira mushrikina bih wa man yushrik billah, na yeyote atakayemshirikisha Allah, yeyote atakayemshirikisha Allah, ima akapiga ramli au akamsujudia asiyekuwa Allah, au akamwekea nadhiri asiyekuwa Allah, Au akamtegemea asiyekuwa Allah, au akamwomba msaada katika lile ambalo haliwezi isipokuwa Allah, asiyekuwa Allah, huyo ni mushrik. Hunafa lillah ghaira mushrikina bih wa man yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa, atakayemshirikisha Allah huyo ni sawa na aliyedondoka kutoka juu, hana hadhi ya kuwa juu. Mshirikina anaanguka, mshirikina anafeli, anafeli hata kama amefanya amali, hata kama alifanya taa, hata kama alifanya ibada. Anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Aliya subhana anamwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, anamwambia afdalul khalqi ala al-itlaq, mbora wa walimwengu kwa ujumla, Muhammad bin Abdullah. Lakini anasema subhana kumwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, walaqad uhiya ilaik, na kwa hakika umefunuliwa Muhammad kwa njia ya wahai, kwa njia ya wahai, wa ila alladhina min qablik, kama ambavyo wamefunuliwa kwa njia za wahai waliotangulia kabla yako, wakaambiwa kama unavyoambiwa wewe, la in ashrakta, kama Muhammad wewe, kama Muhammad wewe utafanya shirk, la yahbatanna amaluk, zitaanguka amali zako, utafeli. Nani huyu? Rasulullah, Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah, Muhammad bin Abdullah, afdal man nataqa bid-dad alayhi salatu wassalam. Lakini Allah anamwambia ukifanya shirki Muhammad, zitaanguka amali zako, utadondoka Muhammad, utafeli, wala takunanna min al-khasirin. Na wallahi kwa uhakika wewe Muhammad utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Vipi asiyekuwa Rasulullah? Vipi asiyekuwa Muhammad bin Abdullah? Vipi asiyekuwa Sayyidul Anbiya wa Imamul Mursalin alayhi salatu wassalam? Ayuha nasu ibadallah, Allah anatutaka tulazimiane na tauhid katika miezi yote 12, hususan katika hii miezi minne. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo ni dhulma, na Allah amekataza dhulma, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi minne mitukufu nafsi zenu kwa kufanya shirki au kwa kufanya mambo ya kibid'a na mambo ya kizushi. Bid'a ni dhulma katika dini, sababu dhulma maana yake wad'u shay fi ghairi mawdi'ihi, wad'u shay fi ghairi mawdi'ihi, kukiweka kitu mahala pasipokuwa kwake, hiyo ndiyo dhulma. Wad'u shay fi ghairi mawdi'ihi, haya wameyasema ahlul ilm. Kwa hiyo bid'a haina nafasi katika dini. Bid'a na uzushi wa mambo ya kiibada na mengineyo katika dini hii ya Kiislam hayana nafasi. Ndiyo maana Rasuli alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotaja al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akakemea bid'a, akasema inna Allah ajaba at-tauba an kulli sahibi bid'ah. Allah subhanahu wa ta'ala ameufunga mlango wa toba, ameufunga mlango wa toba kwa kila anayefanya bid'a katika dini. Hadithi ametaja al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat, wameisahihisha ahlul ilm wakasema rijaluhu rijalu sahih, isipokuwa Harun bin Musa al-Farwi wa huwa thiqatun. Inna Allah hajaba tauba an sahibi kulli bid'a. Na katika riwaya aliyotaja al-Imam al-Mundhiri katika at-Targhib wa at-Tarhib akasema hatta yadaa bid'atahu, mpaka aachane na uzushi wake. Kwa hiyo usifanye dhulma katika miezi hii, usifanye ambalo halipo katika dini. Mfuate Rasuli alayhi salatu wassalam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni nyinyi Waislamu na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Shikamaneni na sunna yangu hiyo kwa meno yenu ya magego, tamassaku biha addu alaiha bin nawajid. Kisha akatahadharisha akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na kutahadharisheni na mambo ya kuzua katika dini, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila ambalo limezuliwa katika dini hii hilo jambo ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila aliyeleta upotevu huo atatupwa katika moto wa jahannam. Haya ameyasema Allah subhana, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi An tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale ambao watakwenda kinyume na maelekezo na amri za Rasuli alayhi salatu wassalam, wasije wakapatwa na fitna au wakapatwa na adhabu kali kwa kukhalifu huda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika hiyo minne miezi nafsi zenu. Walhamdulillah rabbil alamin.